Wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Neno hili lina herufi chache sana, lakini ndani yake lina maana nzito ambayo haiwezi kupimika kwa kilo za kawaida. Neno hili halina tofauti kuwa uzito wa maumivu ya mtoto aijuae mzazi aliyemzaa. Naamini kama hauna mzazi, basi inawezekana kuwa una mtoto. Sasa tumia sekunde kadhaa kujiuliza nafsini mwako, je, utajisikiaje endapo unapata taarifa kuwa mtoto wako kipenzi au mzazi wako amefariki dunia? Hali ambayo unayohisi ndio hali halisi ambayo anaweza kuhisi mzazi yoyote yule. Na hii ndo maana halisi ya kuwa uchungu wa mwana aujuae mzazi. Mtazamaji wangu, nikukumbushe pia kubonyeza maneno mekundu ambayo yaloko chini ya video ya kwako yaliyoandikwa subscribe, ili habari zetu ziwe zinakufikia kwa urahisi kwenye simu au kompyuta yako. Tukirudi kwenye habari kamili, nadhani watu wengi wanafahamu juu ya kile ambacho kimetokea katika familia ya kina Steve Kanumba, ambapo mdogo wake Kanumba, Seth Kanumba, amefariki dunia kuamkia Desemba 7, 2019. Kwa wewe ambaye haujapata taarifa hii, nitumie nafasi hii kukujuza japo kwa ufupi. Zilitufikia taarifa mbaya kutoka kwenye familia ya kina Kanumba kuwa mdogo wake Kanumba, Seth Kanumba, amefariki dunia usiku kuamkia Desemba 7, 2019. Taarifa ambazo zilithibitishwa na dadake Kanumba zilidai kuwa Seth Kanumba amefariki dunia usiku wa kuamkia Desemba 7, 2019 nyumbani kwao jijini Dar es Salaam. Iliripotiwa pia kuwa siku ya Ijumaa Seth alikuwa vizuri na alitoka hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya check-up ambayo huwaga anakwenda kufanya mara kwa mara, lakini mida ya jioni kama saa 12 kamili hivi hali yake ilibadilika na kuanza kutetemeka. Dada aendelea kueleza kuwa familia iliwasiliana na dokta na dokta wa Seth aliweza kufika, lakini hali ya Seth ilikuwa mbaya na ikadaiwa kuwa alikuwa anashindwa kupumua kufikia mahali pa kupumua kwa kutumia mdomo. Na masaa kadhaa mbeleni hali ya Seth ilizidi kuwa mbaya na Seth alifariki dunia. Dada wa Seth ameeleza kuwa Seth alikuwa akisumbuliwa na maradhi yaliyosababisha uvimbe uliomtokea mgongoni, ambapo ulisababisha kuanza kuugua kama kuparalyze, kushindwa kupata choo, kushindwa kukojoa na maradhi mengine kutokea kiunoni kushuka chini mpaka maeneo ya kwenye miguu. Kama tunavyojua, msiba ni jambo zito sana, na ndio maana kuna usemi ambao unaosema msiba usikie tu kwa mwenzio. Inadaiwa kuwa mama mzazi wa Seth ambaye ndiye mama mzazi wa Steve Kanumba alipata mshtuko sana na kupoteza fahamu dakika kadhaa baada ya kupata taarifa za kifo cha mwanae Seth Kanumba. Watu wa karibu wanadai kuwa Mama Kanumba alipoteza fahamu na kuwaishwa kupewa huduma ya kwanza ya uangalizi wa karibu ya wataalam, ambapo kwa sasa anaendelea vizuri, lakini akiwa analia na mwenye machungu makubwa sana. Lakini pia ikumbukwe, mtazamaji wangu, Mama Kanumba alijitoa kwa hali na mali kupambania matibabu ya mtoto wake Seth mpaka kufikia hatua ya kuweza kuita waandishi wa habari na kuweza kuomba msaada kwa Watanzania kumchangia chochote ili aweze kupata matibabu Seth Kanumba. Ila yote tunasema kazi yake Mola haina makosa. Sisi tulimpenda ila Mungu amempenda zaidi. Msiba wa Seth upo nyumbani kwa mama yake mzazi Temboni jijini Dar es Salaam. Sisi tunatoa pole zetu za dhati kwa familia ya kina Kanumba na Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho wanakipitia. Pia tunamwombea Seth, Mungu amuhifadhi sehemu sahihi. Kwa habari zaidi juu ya msiba na habari nyingine, usikae mbali na Limo Media.
Mletaji taarifa yako naitwa African Ruben wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.